Mimi ninaanza kuchanganya kwangu, nimepanda kama figs, niko na figs, niko na lemons kwangu nyumbani na ninaendelea. Nitatia juhudi nipande mpaka miembe na watoto wanaendelea na kusoma. Kwa hivyo ninaona Lukenya na hiyo upanzi wa miti imenisaidia na imeniinua.
Tumeweza kufaidia kifedha. Pesa inatupatia pesa mzuri na tununulia miche kwa bei mzuri, ambapo hiyo pesa inatusaidia kama jamii kulia familia yetu na pia kutunza kijiji. Because the extra we get, we support the needy in the community, especially the old na wenye hawawezi kujilipia karo mashuleni.
Hii shughuli ya upanzi wa miti kupitia Lukenya imesaidia sana eneo letu, na watu wamefunguka macho, watu wamepata uhamasisho wa kutosha ya kwamba miti iko na umuhimu na wameanza kuitunza. Na kama ni kukata mti, kuna ule taratibu mtu anaweza kupaswa kupitia kwenda kwa chifu yake.
Baada ya kupanda hiyo miti, tuko na ajenda ingine ya kufuatilia na kuhakikisha hiyo miti imefaulu, na tunafanya hivyo sana sana tukifuata ule mwelekeo wa rais ambao aliamurisha ifikapo mwaka wa 2032 tuwe tumefikia idadi ya miti bilioni 15.
We are buying these seedlings from the farmers. We want to grow them economically. We want them to benefit from the initiative, and it's our belief that apart from just growing the trees, then we will also be assured that the economic status of the people living around us has also been improved.